Na leo tutajifunza somo zuri, mambo manne ya kufanya kuponya majeraha yako ya moyo. Mambo manne ya kufanya kuponya majeraha yako ya moyo. Kwa hili somo ndio tutakalojifunza siku ya leo, mambo manne ya kuponya jeraha zako za moyo. Ufanye nini uweze kuponya majeraha ya moyo? Ufanye nini ili uweze kuponya majeraha yako ya moyo? Kwa sababu tupo kwenye siku za mwisho na mambo mengi sana yanaendelea kwenye dunia. Katika siku za mwisho mambo mengi mno yanaendelea kwenye siku za dunia. Na katika dunia hii, katika hizi siku za mwisho ambazo sisi tupo, haya mambo mengi ambayo yanaendelea duniani si ya kufurahisha. Mambo mengi ambayo yanaendelea duniani ni mambo yanayoumiza moyo. Asilimia kubwa ya mambo ambayo yanaendelea duniani si ya kufurahisha, bali asilimia kubwa yanaumiza moyo. Na usione watu wanatembea barabarani, wengi wanatembea mioyo yao ikiwa inavuja damu. Wengi wanatembea barabarani mioyo yao ikiwa na makovu. Wengi wanatembea barabarani mioyo yao ikiwa imejeruhiwa. Huku nje usoni wanacheka, lakini mioyo inavuja damu. Huku nje wanatabasamu, lakini ndani moyo unalia. Kwa nini? Kwa sababu vitu alivyotendewa na wanadamu. Ni mambo mengi ya kusikitisha yanaendelea katika dunia hii. Kwa hiyo ni muhimu tukajifunza vitu hivi, kwamba nifanye nini moyo wangu ukapate kupona? Nifanye nini nikapate kwenda kupona moyo wangu, kuliko kutembea na maumivu haya, kuliko kutembea na machozi haya ndani ya moyo wangu. Yaweza kuwa kuna wakati mwingine unatendewa vitu, unakuwa hauna hata mtu wa kumwambia, huna hata rafiki wa kumwambia. Wakati mwingine hata mume huwezi kumwambia, hata mke huwezi kumwambia, hata watoto huwezi kuwaambia, hata ndugu huwezi kuwaambia. Unakaa nayo ndani ya moyo, moyo wako unavuja damu, unalia. Lakini jioni ya leo tuna neno ambalo Mungu anataka asitufundishe siku ya leo. Neno ambalo litakalotusaidia mioyo yetu ikapone. Neno ambalo litakalotusaidia mioyo yetu ikawe upya sasa. Neno litakalotusaidia namna ya kuombea mioyo yetu kila siku. Kwa sababu kwenye somo hili utajifunza hata namna ya kuombea hayo majeraha ambayo uko nayo. Kwenye somo hili utajifunza namna ya kuombea moyo wako. Kwenye somo hili utajifunza namna ya kufanya moyo wako ukawe salama na kushinda changamoto za kila aina ambazo ziko ndani ya moyo. Kwa maana dunia hii imeharibika sasa. Dunia hii imeharibika sasa. Dunia hii imeharibika sasa. Hakuna sehemu yenye usalama, haipo. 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 Naweza kusema ukimbilie mahali fulani, labda nipate kazi nitakuwa na amani. Hata kazini unakuta unaumizwa moyo tu, unaumizwa moyo tu. Na kila siku unarudi nyumbani, moyo wako unavuja damu. Kila siku unarudi nyumbani, umetoka kazini, moyo wako unavuja damu. Unarudi nyumbani angalau wakupe furaha, mume akupe furaha, mke akupe furaha, watoto wakupe furaha. Unafika unaumizwa moyo tena. Unasema labda nikimbilie nilikozaliwa kwetu, kwa wazazi wangu, baba yangu, mama yangu. Unafika kule unafikiri watakutia moyo na kukufariji moyo wako ukaweze kupona. Lakini unafika kule unaumizwa moyo tena. Unatoka tena na huko unakimbia kwa marafiki. Unamtafuta rafiki yako ambaye unampenda. Unafika unamuelezea yale ambayo unapitia. Inafika unamuelezea mambo ambayo yanatokea kwenye moyo wako, yale ambayo unapitia kwenye moyo wako, unamueleza rafiki. Na rafiki pia anakuumiza moyo.
Kwa unatafuta mfariji, ni wapi atakaye nifariji? Hayupo. Lakini mfariji wa kweli ni Yesu Kristo peke yake. Huyo ndiye mfariji wa kweli. Roho Mtakatifu peke yake. Roho Mtakatifu peke yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu katika siku hizi za mwisho akawe kila kitu kwetu. Roho Mtakatifu katika siku hizi za mwisho akawe ni msaada kwetu. Roho Mtakatifu katika hizi siku za mwisho akawe ni kila kitu kwetu. Tumshikilie yeye, kwa maana yeye ni uzima wetu. Tumshikilie Roho Mtakatifu, kwa maana Roho Mtakatifu ni furaha yetu. Tumshikilie Roho Mtakatifu, kwa maana Roho Mtakatifu ni amani yetu. Tumshikilie Roho Mtakatifu, kwa maana Roho Mtakatifu ni furaha yetu. Pasipo Roho Mtakatifu tutalia siku zote, na hakuna atakayeweza kutufariji na kuiponya mioyo yetu kama tukimwacha yeye. Hayupo. Ni Roho Mtakatifu peke yake. Ni Roho Mtakatifu peke yake. Na leo Roho Mtakatifu ameachilia somo hili tukapata kujifunza hatua kwa hatua mambo manne ya kufanya ili kuweza kuponya moyo wako. Mambo manne ya kufanya kuponya majeraha ya moyo. Mambo manne ya kufanya kuponya majeraha ya moyo. Kwa maisha yangu nimeona watu wameumizwa miaka 10 iliyopita, 20 iliyopita, 30 iliyopita, lakini bado wana majeraha ndani ya mioyo yao. Wengine wameumizwa na waume zao, wengine wameumizwa na wake zao, wengine wameumizwa na watoto wao, wengine wameumizwa na marafiki waliokuwa wanawapenda, wengine wameumizwa moyo na wazazi, wengine wameumizwa moyo na marafiki, wengine wameumizwa moyo na wafanyakazi wenzao, wengine wameumizwa moyo na mabosi wao, wengine wameumizwa na watu mbalimbali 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 mbalimbali, wameumizwa moyo, wameumizwa moyo. Na unakuta majeraha hayo yamekaa ndani ya moyo kwa muda mrefu. Unakuta majeraha hayo yamekaa ndani ya moyo kwa muda mrefu, hayajapona. Yaweza kuwa yamekaa miaka 20, 10 na kadhalika. Yaani Roho Mtakatifu leo anataka tufundishe mambo manne tu ya kufanya ili kuponya moyo uliojeruhiwa. Mambo manne ya kufanya ili kuponya moyo uliojeruhiwa. Na jambo la kwanza la kufanya kuponya moyo uliojeruhiwa, jambo la kwanza la kufanya ili kuponya moyo uliojeruhiwa, jambo la kwanza ni kuombea moyo huo. Jambo la kwanza, kuponya moyo uliojeruhiwa. Tunafanyaje? Ni kuombea moyo huo. Ni kuombea moyo huo. Ni kuombea moyo huo. Ni kuombea moyo huo. Kwa nini ni kuombea moyo huo? Kwa sababu tunafahamu kwamba kuna daktari mmoja tu wa moyo, na daktari huyo ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mungu peke yake ndiyo daktari au tabibu awezaye kuganga mioyo iliyojeruhiwa. Ni Mungu peke yake awezaye kuganga mioyo iliyojeruhiwa. Ni Mungu peke yake. Ni Mungu peke yake awezaye kuganga mioyo iliyojeruhiwa. Hakuna mwingine. Madaktari wa duniani hawezi kuganga moyo uliojeruhiwa. Majeraha ya moyo hawezi kutibu. Iwe ni makansela, washauri na kadhalika, hawezi kutibu moyo uliojeruhiwa. Ni Mungu peke yake. Huyo ndiye awezaye kuganga moyo wako. Huyo ndio awezaye kuponya majeraha yote yaliyo ndani ya moyo wako. Kwa hiyo ukifahamu kwamba hakuna daktari mwingine Wa kuweza kuponya majeraha ambayo yako ndani ya moyo wangu ni Mungu peke yake. Kwa hiyo tunafanya nini? Pale utakapoumizwa moyo, mtu wa kwanza wa kumconsult, wa kumfata na kumweleza hitaji la moyo wako ni Mungu peke yake. Kwa kama tukijua kwamba Mungu ndio daktari wa moyo, Mungu ndio daktari aponyaye mioyo iliyoumizwa, tukijua kwamba Mungu ndio daktari atibuye na kuiganga mioyo iliyojeruhiwa, Mungu ndio daktari atibuye na kuponya majeraha yote ndani ya moyo. Tukijua namna hiyo, kila tutakapoumizwa, break ya kwanza sio kwa wanadamu, sio kwa washauri, sio kwa marafiki na kadhalika. Break yetu ya kwanza ni kwa yeye peke yake. Break yetu ya kwanza ni kwa Jehova peke yake. Huyo ndio daktari mkuu wa moyo. Ngoja nikuonyeshe kwenye maandiko hapa katika kitabu cha Zaburi ya 147 mstari wa 3. Kitabu cha Zaburi ya 147 mstari wa 3. Ngoja nikuonyeshe hapa. Zaburi ya 147 mstari wa 3. Ngoja nikuonyeshe hapa. Zaburi ya 147 mstari wa 3. Zaburi ya 147 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Tazama Biblia inachosema, huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Kwa hiyo anayeponya ni Mungu. Anaponya waliopondeka mioyo na kuziganga jeraha zao zote. Kwa hapa Biblia inatutambulisha mponyaji wa moyo. Tazama katika Zaburi ya 147 mstari wa 3, Biblia inatuintroduce kwa daktari ambaye anaponya moyo. Tazama hiki kitu. Biblia inatuintroduce kwa daktari ambaye anaponya mioyo. Kwa ndio maana kabla tujaenda kwenye hatua nyingine au mambo mengine ya kufanya pale ambapo unaumizwa moyo, lazima ufahamu kwamba huyu mtu amejeruhiwa, huyu mtu ameumia. Ni daktari gani ambaye anaweza akatibu hayo majeraha ya moyo ambayo huyu mtu amepata kwenye ndoa yake? Ni daktari gani ambaye anaweza kuponya majeraha ya mtu ambayo amepata labda kwenye mahusiano yake? Labda ni daktari gani ambaye anaweza kuponya majeraha ambayo ya mtu amepata kupitia kufiwa na mtoto? Labda ni daktari gani ambaye anaweza akaponya majeraha ya moyo wa mtu ambaye amefiwa na mume wake? Ni daktari gani ambaye anaweza akaponya majeraha ya mama aliyepoteza watoto wake? Ni daktari gani ambaye anaweza akaponya hayo? Hayupo. Hayupo. Lakini ni Mungu peke yake. Kwa Biblia sasa inaanza kutuonyesha kwamba mtu anapopata changamoto ya moyo, mtu anapopata changamoto ya majeraha ndani ya moyo wake, ameumizwa na watu na kadhalika, Biblia inatuonyesha jambo hili kwamba daktari yuko na daktari huyo ni Mungu. Ndio maana Zaburi ya 147 mstari wa 3 inatuonyesha, inasema kwamba huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zake zote. Kwa wote waliopondeka moyo, Mungu huwaponya. Wale wote waliopondeka moyo, Mungu huwaponya na kuziganga jeraha zao zote. Kwa Mungu anaponya na kuziganga zile jeraha zote zilizo ndani ya mioyo yao. Ni Mungu peke yake. Ngoja niangalie hapa tafasiri ya Biblia nyingine hapa nione. Oh, hallelujah. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, Hakuna usilo weza, wewe ni Mungu umetukuka sana. Hakuna, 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 hakuna kabisa, hakuna usilo weza. Kwa tuangalie tafasiri ya Biblia Habari Njema, Zaburi ya 147 mstari wa 3. Tafasiri ya Biblia Habari Njema imeandika Kiswahili rahisi sana ambacho unaweza kuelewa. Tazama tafasiri ya Biblia Habari Njema inachosema katika kitabu cha Zaburi ya 147 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, anawaponya waliovunjika moyo. Tazama hicho kitu. Anawaponya waliovunjika moyo na kuwatibu majeraha yao. Kwa tazama sasa, Biblia Habari Njema imeandika vizuri sana kwamba ni Mungu ambaye anawaponya waliovunjika moyo na kuwatibu majeraha yao. Kwa ni Mungu peke yake ndio ana uwezo wa kuponya waliovunjika mioyo. Mtu yoyote aliyevunjika moyo unamshauri aende wapi? Kwa Mungu anayeponya waliovunjika moyo. Ni Mungu peke yake. Huyo ndo daktari anayeponya waliovunjika moyo. Haishi tu kuponya waliovunjika moyo, pia anasema na kuwatibu majeraha yao. Kwa Mungu majeraha yote yaliyo ndani ya moyo, Mungu atayatibu, atayaganga majeraha hayo. Kwa nadhani umeshaelewa sasa. Ukivunjika moyo, ukijeruhiwa, moyo wako ukiumia, sehemu sahihi ya kwenda ni wapi? Kwa daktari wa moyo ambao ni Yesu Kristo peke yake. Sehemu sahihi ya kwenda ukiumia moyo, ukijeruhiwa, ukiumizwa, sehemu sahihi ya kwenda ni kwa Bwana Yesu. Ndio maana nimesema jambo la kwanza la kufanya ili moyo wako ukapate kupona ni kuomba. Ni kumwomba nani? Mungu. Kwa umeumizwa unaenda wapi? Unaenda kwake. Kwa maana yeye ndiye daktari, kwa maana yeye ndiye mponyaji ya wale wote waliovunjika moyo, ya wale wote waliopondeka moyo, ya wale wote waliojeruhiwa mioyo, ya wale wote walioumizwa mioyo yao. Mungu ndiye anayeponya. Kwa hiyo ukiumizwa moyo na mume wako usiku amechelewa kurudi, amekuumiza moyo, usimlaumu. Moyo wako umeumia. Nenda kwa Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu, moyo wangu uko hapa. Kwa hiyo moyo wako ukiumia, moyo wako ukiumia, nenda kwa Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu. Weka tu mkono kwenye moyo wako. Mwambie Bwana Yesu, nakuomba uniponye majeraha ya moyo wangu. Uniponye Bwana Yesu majeraha ya moyo wangu. Kwa maana wewe ni daktari uponyaye mioyo iliyojeruhiwa. Nenda tu kwa Bwana Yesu, naweka mkono wako, unamwambia Bwana Yesu, wewe ni daktari uponyaye. Wewe Bwana Yesu ni daktari uponyaye. Uniponye majeraha ya moyo wangu. Unipe amani ya kweli. Kwa maana wewe ni daktari uponyaye. Na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai atauponya moyo wako, ataponya majeraha yote ambayo umeumizwa ndani ya moyo wako. Jambo jingine ambalo nataka ufahamu unapoumizwa moyo, jambo la pili, tambua kwamba Mungu yupo karibu na wale walioumizwa moyo. Jambo la pili kwenye eneo hilo hilo, kwamba unapoumizwa moyo, ombea moyo wako. Nikasema jambo la kwanza, lazima utambue kwamba daktari anayeponya moyo ni nani. Nikasema daktari anayeponya moyo ni Mungu. Na tukaangalia Zaburi ya 147 mstari wa 3.
Lakini jambo la pili hapo hapo katika kuombea moyo wako, kuna jambo la pili lazima ufahamu kwenye akili yako. Kwa sababu usipofahamu jambo hili, ni rahisi mno shetani akakudeceive, ni rahisi mno shetani akakudanganya. Jambo hili ni nini? Jambo hili ni hii. Tambua kwamba Mungu yuko karibu na wale walioumizwa moyo. Mungu yuko karibu na wale wote walioumizwa moyo, hayuko mbali nao. Yuko karibu mno, kwa sababu tunapokuwa tunaumizwa moyo, moyo huo una tendency ya kutuambia kwamba tazama Mungu amekuacha, tazama Mungu amekuacha, tazama Mungu yuko mbali na wewe, utapata wapi msaada, ili uumie zaidi, ili uchanganyikiwe zaidi. Lakini Biblia inatuambia kwamba Mungu huwa yupo karibu na hao walioumizwa moyo. Kwa hiyo unapoumizwa moyo na mumeo, unapoumizwa moyo na mkeo, unapoumizwa moyo na watoto wako, unapoumizwa moyo na bosi wako kazini, unapoumizwa moyo na familia yako, unapoumizwa moyo na marafiki zako, unapoumizwa moyo na majirani zako, unapoumizwa na mtu yoyote, weka kwenye akili, jiambie namna hii kwamba Mungu yuko karibu na hao waliopondeka moyo. Mungu yuko karibu na hao waliojeruhiwa mioyo yao. Mungu yupo karibu mno na hao walioumizwa mioyo yao. Jiambie tu namna hiyo, Mungu yuko karibu na hao walioumizwa moyo. Haijalishi mke wako amekwambia maneno mabaya, yameumiza moyo wako, uchungu uko ndani ya moyo wako, hasira, kisasi kiko ndani ya moyo wako, maana umeumia, kwa maana unatamani ulipe kisasi na kadhalika. Mkeo amekuumiza moyo, mumeo amekuumiza moyo, watoto wamekuumiza moyo, wafanyakazi wenzako wamekuumiza moyo, wafanyabiashara wenzako wamekuumiza moyo, na moyo wako na uchungu na hujui cha kufanya. Tambua jambo hili moja, jiambie tu mwenyewe kwamba Mungu yuko karibu na hao walioumizwa moyo. Mungu yuko karibu na hao waliovunjika moyo. Mungu yuko karibu nao. Umefiwa na mtoto, umefiwa na mume, umefiwa na mke, moyo wako umeumia, moyo wako umeumia. Jiambie tu kwamba Mungu yupo karibu na hao waliovunjika moyo. Kuna mpendwa fulani alifiwa na watoto wake na moyo wake uliumia sana, moyo wake umeumia sana. Naona Mungu yuko mbali na mimi, Mungu yuko mbali na mimi. Kama Mungu angekuwa karibu na mimi, Mungu sangeaponya majeraha haya yaliyo ndani ya moyo wangu. Mtoto wa kwanza Mungu amechukua, mtoto wa pili Mungu amechukua, mtoto wa tatu Mungu amechukua. Mbona Mungu yuko mbali na mimi? Tazama moyo wangu unavuja damu, tazama moyo wangu unavuja damu. Ye Mungu haoni, ye Mungu haoni, ye Mungu haoni. Nilimwambia tu jambo hili, mama yangu, siwezi nikauponya moyo wako. Hakuna ushauri ambao naweza nikakupatia ukaponya moyo wako. Hakuna maneno ambayo mazuri naweza nikaongea yakakufariji na kuponya moyo wako. Kwa maana mimi ni mwanadamu. Ninaweza nikaongea maneno mazuri nikawa naona na kufariji, kumbe maneno hayo hayo ambayo mazuri naona na kufariji, kumbe ndo nakuumiza moyo. Hujawahi kuona mtu amefiwa, moyo wake umeumia, una majeraha, unavuja damu. Halafu anakuja mtu kumtia moyo na kumfariji. Badala anamwambia maneno yeye anaona anamfariji na kumtia moyo mtu yule, kumbe yule mtu ndio anaumia zaidi na zaidi. Kwa sisi wanadamu hatuwezi. Mama yangu, siwezi kufariji moyo wako, lakini yuko Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ngoja nikuonyeshe jambo hili kwa Ayubu. Ayubu alipopitia kwenye majaribu, mali zake zilipotea ndani ya siku moja. Watoto wake 10 waliotoka kwenye kiuno chake walikufa ndani ya siku moja, watoto wa Ayubu. Alipokufa akapata magonjwa mwili mzima, anaumwa majipu mwili mzima kila mahali. Mke yupo naye anamwambia maneno magumu. Wakaja marafiki zake watatu kuja kumfariji, wakawa wanaongea maneno, wao wakawa wanaona yale maneno ni maneno ya faraja kwa Ayubu, kumbe yale maneno ndio yalikuwa yanamuumiza Ayubu. Ni mtu gani anaweza kauganga moyo wa mwanadamu? Hayupo isipokuwa ni Mungu peke yake. Ndio maana unaweza kuona hao walipoenda kumtia moyo Ayubu, Kumfariji Ayubu. Wao kwa maneno yao na kwa hekima za kibinadamu na kwa akili zao walikuwa wanaona wanamfariji Ayubu, walikuwa wanaona wanamtia moyo katika magumu aliyokuwa anapitia, kumbe ndio wanamuumiza moyo. Nakuta ni binti labda amechelewa kuolewa mfano, and then au ni kijana amechelewa kuoa na kadhalika. And then kuna watu au wazazi wanamtia moyo, wanaona wanatia moyo, kumbe ndio wanaumiza moyo wake, wanaumiza moyo wake. Kwa nini? Kwa sababu mfariji wa kweli ni Mungu peke yake. Ni Mungu peke yake. Kwa nilichomwambia yule mama, nikamwambia jambo hili, mama yangu, tambua jambo moja, kwamba Mungu yupo karibu na wale wote waliovunjika moyo. Mungu yupo karibu na wale wote ambao wamejeruhiwa, mioyo yao imeumizwa kwa namna moja ama nyingine. Mpendwa, katika dunia hii kuna watu wameumizwa moyo hujapata kuona. Mioyo yao inavuja damu. Ni ngumu hata kusahau, ni ngumu hata kusahau. Kwa wapo kwenye kifungo ndani ya mioyo yao. Damu zinavuja kila siku. Kila siku ni kidonda kinakuwa kibichi, kila siku kidonda kinakuwa kibichi, kila siku. Na wakati mwingine akikutana na watu wanaongea maneno fulani, yaweza kuwa ni kwenye daladala, yaweza kuwa hata kwenye TV, akafungua akakuta mada fulani inaendelea juu ya ile changamoto anayopitia, moyo wake unavuja damu tena, pap, kidonda kinaanza kutoa damu tena, moyo unaanza kuvuja damu tena, anaumia, anaanza upya. Akiwa na peruzi labda kwenye mtandao, akakutana na kitu fulani ambacho kikagusa tu moyo wake, kikagusa pale palipo na kidonda, damu inaanza kuvuja, moyo unaumia tena. Kwa inakuwa ni maisha fulani ya mateso ambayo huyu mtu anakuwa anaishi siku zote, na wakati mwingine hajui hata sehemu gani anaweza kwenda ili moyo wake ukapate kupona. Wakati mwingine mtu ameenda kwa washauri ambao ni wataalamu waje kwa ajili ya kushughulika na vitu vya namna hiyo, lakini anakuta mtu anashauriwa na analipa hela kwa washauri hao kwa masaa, analipa kwa masaa, analipa kwa masaa. Yaweza kuwa ya majeraha ya moyo yasije yakapelekea kwenye depression, yasije yakapelekea hata kuumwa hizo heart disease na kadhalika na kadhalika. Yanaenda, lakini bado moyo una maumivu. Kwa nini mama yangu anifanyie hivi? Kwa nini baba yangu anifanyie hivi? Kwa nini mchumba wangu anifanyie hivi? Kwa nini mume wangu anifanyie hivi kila siku, tena makusudi, kila siku, kila siku? Na nimemshika, hataki hata kuomba msamaha, ananiambia maneno ya kiburi. Moyo wangu mtumishi umeumia, moyo wangu umeumia. Siwezi kusahau, siwezi kusahau. Kwa nini ananifanyia hivi makusudi? Kwa nini ananifanyia hivi makusudi? Moyo umeumia, moyo umeumia. Moyo umeumia, moyo umeumia. Ni wapi tutakapoenda tupone sisi? Na kwenye nyakati kama hizo tunaona Mungu yuko mbali na sisi. Ndicho kilichotokea hata kwa Ayubu. Ayubu aliona Mungu yuko mbali na yeye. Mungu huonekani hata kuja kunifariji tu. Nahitaji hata neno lako tu moja lidondoke kwenye moyo wangu liweze kuufariji. Kwa maana maneno ya watu hawa wanaosema wananifariji ndio wanaumiza moyo wangu. Ndicho Ayubu anachosema. Maneno ya watu hawa wanaoniambia, wanaona wananifariji, ndio wanaumiza moyo wangu. Ayubu anambia Mungu, sema hata neno moja tu, hata ni wapi nilipokosea, sema neno moja tu, e Bwana, moyo wangu ukapate kupona. Lakini ilivyokuwa Ayubu alivyokuwa anaona Mungu yuko mbali na yeye, ndivyo Mungu alivyokuwa karibu sana na yeye kuliko alivyokuwa anafikiri. Mpendwa, unapokuwa unapitia kwenye changamoto, moyo wako umeumizwa, moyo wako na majeraha, kila muda watu wanayachokonoa, yanavuja damu. Na wakati mwingine unaweza kuwa wanayachokonoa kwa kuweka status zao ili uumie zaidi, ili uumie zaidi. Wanakuwekea na wewe ili uangalie, ili uumie zaidi na moyo wako uvuje damu zaidi. Tazama hicho kitu. Yuko daktari wa moyo ambao akiuponya moyo wako, hata ukiangalia hizo status zao utatabasamu tu. Kwa nini? Moyo wako umepona, hakuna majeraha tena. Hata ukichukua sindano wako anachoma kwenye moyo wako, moyo wako utavuja damu, kwa sababu yuko daktari wa kweli anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ameponya moyo wako. Kwa ukiwa kwenye hali hiyo, jiambie mwenyewe, tamka, jiambie maneno haya kwa Mungu yuko karibu Na hao waliovunjika moyo. Mungu yupo karibu na hao waliojeruhiwa moyo. Mungu yupo karibu na hao walioumizwa moyo. Jitamkie namna hii kwamba Mungu yupo karibu na mimi. Mungu yupo karibu na mimi kuliko hata nguo nilizovaa. Mungu yupo karibu na mimi. Kwa maana ndivyo neno lako linavyosema. Bwana upo karibu na hao waliopondeka moyo, waliovunjika moyo, walioumizwa moyo. We Bwana upo karibu na wao. Kwa hiyo kuonyeshe katika kitabu cha Zaburi 34. Kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 18. Zaburi ya 34 mstari wa 18, neno la Mungu linasema, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Kwa Bwana yupo karibu na hao waliovunjika mioyo. Hao waliovunjika moyo, ye Bwana yupo karibu nao. Hao waliovunjika moyo, ye Mungu yuko karibu nao. Kwa usifikiri Mungu yuko mbali sana na wewe. No, Mungu yuko karibu na wewe. Sasa hiyo ni SUV ambayo tumesoma. Tafasiri ya Biblia Habari Njema imeandika vizuri sana mstari huo na imetumia lugha rahisi ya kisasa ambayo ni nzuri sana. Ngoja nitasoma tafasiri ya Biblia Habari Njema kitabu cha Zaburi ya 34 mstari wa 18. Zaburi ya 34 mstari wa 18, neno la Mungu linasema, Mwenyezi Mungu yu karibu na waliokufa moyo. Mwenyezi Mungu yu karibu na waliokufa mioyo. Tazama hicho kitu. Mwenyezi Mungu yu karibu na waliokufa mioyo. Huwaokoa wote waliokata tamaa kabisa. Kwa maana yake hao waliokufa moyo, waliovunjika moyo, walioumizwa moyo, yeye Mungu yuko karibu nao. Lakini anaendelea mbele, anasema huwaokoa waliokata tamaa kabisa. Yeye Mungu huwaokoa waliokata tamaa kabisa. Kwa kama umekata tamaa kwenye ndoa yako, biashara yako, kwenye eneo lolote, tambua kwamba Mungu yuko karibu kuliko hata nguo uliyovaa. Naye Mungu huwaokoa wote waliokata tamaa kabisa. Biblia haijasema waliokata tamaa tu. No, waliokata tamaa kabisa. Yeye Mungu huwaokoa watu hao waliokata tamaa kabisa. Kwa unapokuwa unaomba sasa, nikupe prayer point ya pili. Unapokuwa unaomba juu, unaombea moyo wako. Unapokuwa unaomba moyo wako, unapoombea moyo wako, mwombe tu Bwana Yesu, wewe uliye karibu na waliovunjika moyo. Mwombe tu Bwana Yesu, wewe uliye karibu na waliovunjika moyo, naomba unikaribie sasa, uniokoe kutoka kwenye maumivu, kutoka kwenye maumivu yangu. Wewe uliye karibu na waliovunjika moyo, ninaomba unikaribie sasa. Kwa naomba Mungu huyo akukaribie sasa. Ee Bwana, wewe uliye karibu na waliovunjika moyo, ninaomba unikaribie sasa. Maana yake hapo tunasimamia hii Zaburi ya 34 mstari wa 18. Mwambie Bwana Yesu, wewe uliye karibu na waliopondeka moyo, ninaomba unikaribie sasa na uniokoe kutoka kwenye maumivu yangu. Ee Bwana Yesu, wewe uliye karibu na hao waliovunjika moyo, unikaribie sasa. Ee Bwana Yesu, wewe uliye karibu na hao waliovunjika moyo, unikaribie sasa. Ee Bwana Yesu, wewe uliye karibu na hao waliovunjika moyo, unikaribie sasa. Ee Bwana Yesu, wewe uliye karibu na hao waliovunjika moyo, unikaribie sasa. Ee Bwana Yesu, wewe uliye karibu na hao waliovunjika moyo, unikaribie sasa. Ee Bwana Yesu, wewe uliye karibu na hao waliovunjika moyo, unikaribie sasa. Uniokoe kutoka kwenye maumivu yangu. Uniokoe ee Bwana kutoka kwenye maumivu yangu. Uniokoe ee Bwana Yesu kutoka kwenye maumivu yangu. Na utaona jambo fulani ambalo Mungu atakalotenda kwenye moyo wako. Kwa jifunze kuombea moyo wako. Unapoumia, omba, ombea moyo wako kama nilivyokuelekeza. Ombea moyo wako. Ombea moyo wako. Usiache kuombea moyo wako. Kuna kitu ambacho Mungu atafanya ndani yako. Kuna kitu tu Mungu atafanya. Jambo la tatu kwenye kipengele cha kuombea moyo, jambo la tatu la kufanya kwenye kipengele cha kuombea moyo, jambo la tatu, peleka majeraha yako kwa Bwana. Ule mzigo wa majeraha wote ambao uko nao ndani ya moyo wako upeleke kwa Bwana Yesu. Mzigo wa majeraha yako ulionao ndani ya moyo wako upeleke kwa Bwana Yesu. Beba majeraha hayo yapeleke kwa Bwana Yesu. Ngoja nikuonyeshe kitabu cha Mathayo 11. Ngoja nikuonyeshe hapa kitabu cha Mathayo 11. Mathayo 11. Kitabu cha Mathayo 11. Tutaanzia mstari wa 28 mpaka mstari wa 30. Kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 28 mpaka mstari wa 30. Neno la Mungu linasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo Yesu anatuita sasa sisi ambao tumelemewa na mizigo, naye atatupumzisha. Anasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Sasa tazama point ya Yesu. Tukipeleka mizigo yetu kwake, nasi tutapata raha nafsini mwetu. Maanake tukipeleka mizigo ya mioyo yetu kwake, nasi tutapata amani, tutapata raha ndani ya mioyo yetu. Unataka upate raha ndani ya moyo wako? Unataka upate furaha na amani ndani ya moyo wako? Mizigo yote iliyo ndani ya moyo wako ipeleke kwa Bwana Yesu. Mizigo yote ambayo uko nayo ndani ya moyo wako ipeleke kwa Bwana Yesu. Mwambie Bwana Yesu, mizigo yote ambayo Bwana nimeibeba ndani ya moyo wangu, majeraha haya, uchungu, maumivu niliyo nayo ndani ya moyo wangu, kisasi na kadhalika nilivyobeba ndani ya moyo wangu, sina sehemu nyingine ya kuvipeleka, na vileta kwako. Unavyopeleka kwa Bwana Yesu, Yesu atakachofanya atakutua mizigo hiyo. Anasema hivi, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hiyo ili uweze kupata raha nafsini mwako, peleka mzigo huo kwa Yesu. Peleka mzigo huo kwa Yesu. Peleka mzigo huo kwa Bwana Yesu. Peleka mzigo huo kwa Bwana Yesu, na Yesu atakutua mzigo huo. Usiache kuombea moyo wako. Prayer point ya tatu kwenye eneo hilo nakupatia sasa, namna ambavyo utakavyokuwa unaombea moyo wako. Nimetoa prayer point ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa utakavyokuwa unaombea moyo wako, unavyopeleka mzigo wa majeraha unaopeleka kwa Bwana Yesu, mzigo huo unamwambia tu Yesu, Yesu wangu mzuri, ninakuletea mzigo wa majeraha yangu. Yesu wangu mzuri, ninakuletea mzigo wa majeraha haya, ninakuletea wewe. Yesu wangu mzuri, ninakuletea mzigo wa majeraha haya, ninakuletea wewe. Ninakuletea wewe Bwana Yesu mzigo wa majeraha haya, e Bwana Yesu, ninakuletea wewe Jehova. Mzigo wa majeraha haya, e Bwana Yesu, ninakuletea. Mzigo wa majeraha haya ninakuletea. Ninakutegemea kwa pumziko na uponyaji. E Bwana Yesu, ninakutegemea kwa pumziko na uponyaji. Bwana Yesu, ninakuletea mzigo wa majeraha haya, ninakuletea e Bwana Yesu. E Bwana Yesu, ninakuletea mzigo wa majeraha haya, ninakuletea. Usizunguke na mzigo huo, peleka kwa Bwana Yesu. Mwambie, e Bwana Yesu, ninakuletea mzigo wa majeraha haya. E Bwana Yesu, nakuletea mzigo wa majeraha haya. Ninakutegemea kwa pumziko na uponyaji. Maana yake unipumzishe na majeraha haya. Ninakuletea nikapate pumziko, kwa maana wewe ndio sabato ya kweli, pumziko la kweli. Ninakuletea e Bwana. Ninakuletea e Bwana, nakutegemea kwa pumziko na uponyaji. Maana yake unaombea Bwana, naamini kwamba wewe unaweza kuponya moyo wangu. I believe, ninaamini. Na huyo Bwana atauponya moyo wako. Huyo Bwana ataponya moyo wako. Hawezi kuuacha moyo wako ukaendelea kukaa namna hiyo. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo tumejifunza kwenye mambo manne ya kufanya kuponya moyo uliojeruhiwa, jambo la kwanza ni kuuombea moyo wako. Na nimekuelekeza namna ya kuombea. Na nimekupatia prayer point tatu za kuombea moyo wako. Jambo la pili sasa la kufanya kuponya moyo wako. Jambo la pili la kufanya kuweza kuponya moyo wako uliojeruhiwa. Jambo la pili la kufanya kuweza kuponya moyo wako ulioumizwa. Ninafundisha kwa kadri neno la Mungu lilivyofundisha. Siwezi kufundisha nje Nitafundisha kile ambacho Biblia imetufundisha. Kwa jambo la pili la kufanya kuweza kuponya majeraha yote ya moyo wako. Jambo la pili, Biblia imetuelekeza. Biblia imetuelekeza kutokutafakari mambo ya zamani. Kutokutafakari mambo ya zamani. Ukitaka moyo wako upone, majeraha yote yaliyo ndani ya moyo wako, usitafakari yaliyopita. Yale mabaya yote yaliyopita, usiyape muda wa kuyatafakari. Biblia ndio imetufundisha hivyo. Jambo la pili la kufanya ili kuweza kuponya majeraha yote ya moyo wako, jambo la pili, usitafakari yaliyopita. Usitafakari yale yaliyopita yaliyokuumiza, usiyatafakari. Usiyape nafasi kabisa kwenye ufahamu wako. Usiyape nafasi kabisa kwenye moyo wako. Hata kama mtu atakuja akwambie, unakumbuka fulani alikufanyia 1 2 3 4, 1 2 3 4, usiyape nafasi ya kuyatafakari katika ufahamu wako. Usiyape nafasi ya kuyatafakari kwenye moyo wako. Kwa nini? Yataumiza moyo wako. Sasa tazama, ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Isaya 43. Isaya 43. Ngoja nikuonyeshe hapa Isaya 43. Isaya 43. Nikuonyeshe kitu ambacho Biblia inatuelekeza namna ya kufanya. Isaya 43 mstari wa 18, Isaya 43 mstari wa 18. Ngoja nikuonyeshe Biblia inachosema. Isaya 43 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama neno la Mungu linachotuambia. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Ukienda mstari wa 19, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Kwa Mungu anatuambia sasa, hayo mabaya yaliyopita, msitafakari sana hayo mabaya. Kwa nini? Kwa sababu naenda kufanya jambo jipya kwenu. Msiape nafasi hayo mabaya yaliyopita. Mume wako amekufanyia moja mbili kitu kibaya cha ajabu, usikipe hicho kitu muda kukifikiria. Kwa sababu unapokuwa unakitafakari nini kinatokea? Tazama nikuonyeshe hiki kitu ambacho kinafanyika pale unapokuwa unatafakari vitu vya namna hiyo. Neno lolote au jambo lolote lina tabia moja. Lina tabia kuzalisha nguvu ndani ya mtu. Kutafakari kote, iwe unatafakari mazuri au unatafakari mabaya, kutafakari kote huwa kuna produce power ndani ya mtu. Narudia tena. Aina yoyote ya kutafakari, iwe unatafakari mazuri au unatafakari mabaya, aina yoyote ya kutafakari yoyote huwa ina produce nguvu fulani ndani ya mtu. Sasa hiyo nguvu inaweza ikawa ni nguvu nzuri au hiyo nguvu ikawa ni nguvu mbaya. Hiyo nguvu inaweza ikaleta matokeo mazuri kwenye maisha yako. Hiyo nguvu inaweza ikaleta matokeo mabaya kwenye maisha yako. Nguvu ya kutafakari. Ndio maana Mungu anatuambia sasa, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani, hasa mabaya yaliyokwisha kupita. Msitafakari hayo, bali nyinyi focus yenu iwe kwenye mambo mapya. Anasema tazama nami nitatenda neno jipya. Tazama nami nitatenda neno jipya. Tazama nami nitatenda neno jipya. Kwa nini? Myatafakari hayo ya future, mazuri ya mbele atakayokuja. Kwa nini? Kwa sababu na yenyewe ina tabia moja ya kuproduce power ndani ya mtu. Sasa ngoja nikuonyeshe maneno mabaya au habari mbaya huwa inazalisha nguvu namna gani. Ngoja nikuonyeshe, tukupe mfano mzuri. Nikifundisha kwa mfano utaelewa. Nikifundisha kwa mfano utaelewa vizuri. Nikupe mfano. Ukipewa habari mbaya, labda ya mtu unayempenda amefariki, mfano sio kweli, mfano ituweze kupata point.
Au nichukulie tu mfano, mtu huyu anatembea barabarani, alafu kuna mtu ambaye duniani anampenda kuliko mtu mwingine yoyote, na huyo mtu anamuona kama ni furaha yake, anamuona kama ni msaada wake, ni tegemeo, ni kila kitu. And then kipindi anatembea barabarani akapigiwa simu kwamba fulani, uko wapi? Niko barabarani, kuna taarifa nataka nikupatie. Taarifa gani? Rafiki yako fulani au ndugu yako fulani au fulani amefariki. Tazama hiyo taarifa. Mtu yuko barabarani amesimama. Hiyo taarifa ikiingilia sikio hili, ikija kwenye brain, huyu mtu asipoiruhusu kukaa na kuitafakari kwenye brain, akairuhusu ije sikio hili itoke, ataendelea na safari yake na kutembea akiwa na amani na furaha kama alivyokuwa. Lakini hiyo taarifa ikipita hapa kwenye sikio hili, ikaja kwenye brain, akaanza kuitafakari, ndani ya sekunde moja anatafakari fulani fulani fulani, atashangaa yale kile anavyoendelea kutafakari ndio ile habari ina produce power, ina produce nguvu ndani yake, na nguvu hiyo inaweza kuwa nzuri au mbaya, lakini kwa tukio hili haita produce nguvu nzuri, ita produce nguvu mbaya. Sasa hapo ndo nashangaa mtu amepewa taarifa mbaya, anaanza kusweat, anaanza kutetemeka, hawezi hata kunywa maji, anasikia kizunguzungu, anatafuta sehemu angalau ataweza kukaa. Taarifa ya sekunde moja imebadilisha kila kitu. Taarifa mbaya, na anavyoendelea kuitafakari ndivyo jambo fulani linaendelea ndani yake. Ndio unaweza kukuta mtu anaweza kaambiwa taarifa mbaya akaitafakari na kuitafakari mpaka akazimia. Akizinduka tena, akikumbuka tena, anazimia tena. Akizinduka, akikumbuka tena, anazimia tena. Kwa nini? Kutafakari kuna produce power. Inaweza ikawa ni power nzuri au ikawa power mbaya. Mfano mzuri nikupe mfano mwingine wa pili. Umeumizwa moyo na mtu fulani, mumeo au mkeo. Kile ambacho alichokutendea mpaka moyo ukaumia, ukikisahau ndipo uchungu utakapoishia. Lakini kile ambacho alichokutendea, kama ni maneno aliyokutendea, ukiyachukua ukayaweka kwenye brain, ukaanza kuyatafakari kila siku, yanazalisha nguvu, yanazalisha chuki ndani yako, yanazalisha uchungu ndani yako, yanazalisha malipizi ndani yako, yanazalisha kisasi ndani yako, yanazalisha vitu vingi mno ndani yako. Lakini kama usipovipa muda kuvitafakari na kuvifikiria tena na tena na tena na tena, haviwezi vikazalisha uchungu ndani yako, haviwezi vikazalisha kisasi ndani yako, haviwezi vikakukosesha amani. Vitakukosesha amani iwapo utavipa muda wa kuvitafakari. Wanaweza kukuta mtu ametendewa jambo baya na mtu fulani, lakini na bado anaendelea kumfuatilia mtu huyo. Mlikuwa kwenye mahusiano, amekutendea jambo baya, usifuatilie mambo yake, achana nayo, kwa sababu unapokuwa unafuatilia ndivyo unavyopata muda wa kutafakari na kumfikiria. Kwa unavyokuwa unaona labda anaendeleaje na mke wake, labda wewe ni binti ukaachwa, au wewe ni kijana ukaachwa na binti, unaangalia anaendeleaje, kama ameposti picha na nini na kuuma moyoni, nini kinatokea? Kwa ina generate uchungu ndani yako, ina generate maumivu ndani yako. Manake kama usinge ya tafakari hayo usingeumia. Hapo wakati mwingine ulikuwa unajitoa, unamsaidia, unampa zawadi na kadhalika, umefanya vitu vingi, umemnunulia kiwanja, umemnunulia 1 2 3 4, unaanza kuyafikiria hayo ya zamani iliyopita, moyo wako unakuwa na uchungu zaidi. Kwa maana yake ukitafakari iliyopita ni ngumu sana moyo wako kupona. Kwa Biblia inatuelekeza katika kitabu cha Isaya 43 mstari 18, msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari. Hii hata kwenye maombi, ulikotoka ya kale yamekwisha pita, sasa yamekuwa mapya.
Kwa Mungu amekusamehe, Mungu amekuosha kwa damu yake takatifu. Wewe umekuwa kiumbe kipya. Lakini uko kwenye maombi unapata muda wa kufikiri yale mabaya uliyotenda zamani. Kwa unapokuwa unatafakari yale ambayo umetenda zamani, nini kinatokea? So yanakuparalyze, ile imani yako inakufa. Ndio maana Biblia inatuelekeza tusiyatafakari mambo ya zamani. Tusitafakari mambo hayo, wala tusiyakumbuke mambo hayo. Achana nayo yote ambayo wamekutendea. Anza upya, songa mbele, achana nayo. Usiape muda wa kuyakumbuka, usiape muda wa kuyatafakari. Ukiyatafakari yanakunyonya nguvu ndani yako. Ukiyatafakari yanakuparalyze imani yako. Ukiyatafakari yatakuparalyze kila kitu. Usiyatafakari. Usitafakari kabisa hayo. Ndio maana neno la Mungu linatuagiza msiyatafakari mambo ya zamani, wala msiyakumbuke. Msiyatafakari wala msiyakumbuke. Ukisoma tafasiri ya Biblia Habari Njema, Isaya 43 mstari 18, Isaya 43 mstari 18, tazama mstari 18 inachosema: msiyang'ang'anie mambo yaliyopita. Msiyang'ang'anie mambo yaliyopita, msiyang'ang'anie, muachane nayo. Hii ni tafasiri ya Biblia Habari Njema, BHN, inasema hivi: msiyang'ang'anie mambo yaliyopita, wala msifikirie vitu vya zamani. Msivifikirie, muachane navyo. Kwa nini? Kwa sababu tukiving'ang'ania yale yaliyopita, tukivishikilia, kwamba akikukosea unamkumbusha yote yaliyopita, ulifanya hivi, ulinifanyia hivi. Ni Biblia imetukataza tusifanye hivyo. Tusing'ang'anie mambo yaliyopita, wala msifikirie vitu vya zamani. Msivifikirie. Mstari 19, tazameni mimi nitafanya kitu kipya. Tazama Mungu anachosema, mimi nitafanya kitu kipya. Kwa kuna jambo ambalo Mungu atalifanya. Usifikirie umeshindwa mara ngapi. You just fikiria ukubwa wa Mungu wako. Fikiria mazuri. Unapofikiria mazuri, nini kinatokea? Unapofikiri mazuri, mazuri yanazalisha nguvu nzuri ndani yako. Mazuri yanazalisha imani ndani yako. Mazuri yanazalisha tumaini ndani yako. Mazuri yanazalisha kitu kizuri ndani yako. Kwa ukiumizwa moyo, yale maneno ambayo bosi wako aliyokuambia kazini yaliyoumiza moyo wako, usiyakumbuke wala usiyatafakari tena. Yale maneno ambayo mumeo alikwambia kaumiza moyo wako, usiyatafakari wala usiyakumbuke. Yale maneno ambayo mfanyakazi mwenzako alikwambia kazini yakaumiza moyo wako na kadhalika, Biblia inasema usiyakumbuke wala usiyape nafasi ya kuyatafakari. Hivi kwa nini aliniambia? Kwa nini aliniambia hivi? Kwa nini aliniambia hivi? Kwa nini aliniambia hivi? Atakuwa na ajenda na moja. Unavyofanya hivyo ndivyo unavyoumia. Ndivyo unavyoumia. Na moyo unavyoumia si rahisi kutibu, it's a process kuheal. Sa wakati mwingine inaweza kuchukua wiki nzima, wiki mbili, wiki tatu mpaka moyo upone, uachilie kabisa. Kwa ni bora tusiyaweke ndani ya mioyo yetu, tusiyaweke katika fahamu zetu. Ndio maana neno la Mungu linasema katika Isaya 43 mstari 18, Biblia Habari Njema, msing'ang'anie mambo yaliyopita, wala msifikirie vitu vya zamani. Tazama hicho kitu. Kwa hiyo kuonyesha pointi nyingine. Kwa hiyo kuonyesha pointi nyingine sasa. Pointi ya tatu sasa. Kwa kuonyesha pointi ya tatu, ambalo jambo la tatu ambalo litakusaidia kuponya moyo wako. Nimesema na tunaangalia mambo manne ya kufanya kuponya moyo uliojeruhiwa. Jambo la kwanza nimesema kuombea moyo wako. Jambo la pili nimesema usiyakumbuke mambo mabaya ya zamani, usiyatafakari mambo mabaya yaliyokwisha kupita. Tunaenda kuangalia jambo la tatu. Jambo la tatu la kufanya, neno la Mungu ni dawa kwa moyo ulioumizwa. Neno la Mungu ni dawa kwa moyo ulioumizwa. Kwa nimesema sasa, namba moja, nimesema Mungu ni daktari. Yeye ndiye anayeponya. Lakini huyo huyo Mungu amerelease dawa ya kuponya huo moyo. Tazama hicho kitu, huyo Mungu mwenyewe ameachilia dawa ya kuponya. Kwa unaweza ukaamua hiyo dawa uitumie kila siku ili moyo wako uweze kupona au moyo wako ukawe na afya njema. Ni wewe kuamua. Kwa nini Mungu ametupatia dawa? Na dawa ya moyo uliojeruhiwa, dawa ya kuponya majeraha yote ya moyo ni nini? Dawa ya kuponya majeraha yote ya moyo ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni dawa ya kuponya majeraha yote yaliyo kwenye moyo wako. Tukisoma kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 20 mpaka 22. Mithali sura ya 4. Kwa tuangalie kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 20 mpaka 22. Mithali sura ya 4 mstari wa 20 mpaka 22. Neno la Mungu linasema hivi: mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, uzisikie kauli zangu, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote. Alafu mstari wa 23, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Sasa tazama hiki kitu, tunaulinda moyo kwa namna gani? Through the word of God. Lakini anatuambia neno la Mungu ni dawa, linaweza likaponya miili yetu. Neno la Mungu linaweza likaponya afya zetu. Kwa kila siku asubuhi ukiamka, soma neno la Mungu, meza hiyo dawa. Usiku kabla hujalala, meza hiyo dawa. Meza asubuhi, meza jioni. Dawa ni nini? Neno la Mungu linafanya kazi gani? Kuponya moyo wako. Mungu anaponya, lakini daktari huyo ametupa dawa. Na dawa hiyo ni nini? Neno la Mungu. Lichukue kila siku na moyo wako utapona. Kwa unapokuwa unasoma neno la Mungu kila siku asubuhi na jioni, nini kinatokea? Linaondoa zile takataka zote ambazo adui alijaza ndani ya moyo wako. Yale maneno mabaya yote, neno la Mungu lina tabia kuondoa. Na neno la Mungu lina tabia gani? Linasafisha, linaosha kabisa na kukuweka huru. Na nini tena kinatokea? Nimesema unapotafakari kitu kina produce power, kinazalisha nguvu. Inaweza kuwa ni nguvu nzuri au ni nguvu mbaya. Sasa tazama, unapotafasiri neno la Mungu, unapotafakari neno la Mungu, nini kinatokea? Neno la Mungu lina produce power ndani yako. Neno la Mungu lina produce faith ndani yako. Ndio maana kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10:17, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa maana unapolisikia neno la Kristo na kulitafakari, neno la Kristo lina produce faith, linazalisha imani ndani yako. Halizalishi hofu ndani yako. Kwa halizalishi maumivu ndani yako. Sijai kuona mtu anasoma Biblia asubuhi, mchana au jioni, alafu neno la Mungu likazalisha hofu, neno la Mungu likazalisha maumivu, neno la Mungu likazalisha uchungu. Hapana. Watu wanapokuwa wanasoma neno la Mungu, nimeona linazalisha imani ndani yao, linazalisha furaha ndani yao, linazalisha tumaini jipya ndani yao, linaondoa hofu ndani yao, linaponya majeraha yote yaliyo ndani ya moyo wa mtu. The word of God. Neno la Mungu ni dawa. Neno la Mungu ni dawa iponyayo moyo kabisa. Lazima tuinywe kila siku. Ulioumizwa moyo, usiache kusoma neno la Mungu. Achana na maneno mabaya ya marafiki, achana na maneno mabaya ya adui aliyotuma kwako. Adui silaha yake kubwa ni maneno. Ni heri uchapwe, lakini sio uambiwe maneno, kwa maana maneno yanaumiza kuliko fimbo zichapazo. Sasa na sisi tunayo dawa, na dawa hiyo neno la Mungu. We just feed our heart with the word of God. Just feed our heart with the word of God. Kwa sababu pasipo neno unaweza ukaamka asubuhi ukakutana na neno umesemwa mpaka unashika kichwa namna hii. Ukiyachukua hayo maneno na kuanza kuyatafakari, nini kitatokea? Hasira itainuka ndani yako na uchungu utainuka ndani yako. Lakini ukichukua neno la Mungu, wamekusema, wameumiza moyo wako, lakini ukichukua neno la Mungu na kuanza kusoma, mfano Yakobo sura ya kwanza mstari wa 20, neno la Mungu linasema Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Utaona uchungu unaondoka, hasira inaondoka. Ukiona haijaondoka, rudia tena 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 tena. Yakobo sura ya 1 mstari wa 20, hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Neno la Mungu ni dawa, litaponya moyo wako kabisa. Jambo la nne sasa, nimalizie, muda wangu umenikimbia kidogo. Jambo la nne la kufanya kuweza kuponya moyo wako. Jambo la nne la kufanya kuweza kuponya moyo wako ni hili: samehe na kuachilia waliokuumiza moyo. Samehe kabisa. Mtu yoyote ambaye ameumiza moyo wako, usimshikilie ndani ya moyo wako. Yoyote, baba yako, mke wako, mume wako, mwachie. Usije ukasema huyu hata nizika, huyu hata no, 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 no. Yoyote aliyeumiza moyo wako, ukitaka upone moyo wako kabisa, achilia, samehe, achilia. Tazama kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 15, neno la Mungu linasema usipowasamehe watu makosa yao, na Baba yako hatasamehe makosa yako. Kwa mtu yoyote aliyeumiza moyo wako, msamehe sasa. Mwachilie. Mwachilie. Yoyote aliyeumiza moyo wako, mwachilie, mwachilie, mwachilie. Usimfungie ndani ya moyo wako, kwa sababu unapomfungia ndani ya moyo wako kwamba ataona nitakachomfanya. Ukienda kwenye maombi unamwombea vibaya, usifanye namna hiyo. Yoyote aliyeumiza moyo wako, uliyekuwa umemfungia ndani ya moyo, ni bosi wako amekutendea mabaya hujawahi kuona, umemfungia ndani ya moyo, una uchungu na yeye kwa yale aliyokutendea. Lakini ukifika kazini, jambo la kwanza nakuambia maneno ya ajabu ya kuumiza moyo wako kila siku. Hata akikwambia maneno 10,000 au 100,000, mwambie tu, Yesu, hii kesi imeleta kwako, ninasamehe Mungu wangu, ninasamehe baba yangu, simfungie huyu mtu ndani ya moyo wangu. Ni wewe tu Yesu kakae ndani ya moyo wangu, ni wewe Yesu katawale moyo wangu. Mume wako haijalishi anafanya mambo gani kuumiza moyo wako. Sasa kwa wakati mwingine arudi usiku saa 8 za usiku, saa 9 za usiku akukomoe. Wakati mwingine anakuonyesha message mbaya za wanawake na nini, iweze kuumia moyo wako. Usiaweke moyoni, msamehe tu. Mume wangu, hata katika haya bado I forgive. I forgive. Ninasamehe kwa sababu ya Jehova. Ninasamehe kwa sababu ya Jehova. Ninasamehe kwa sababu nampenda Mungu kuliko hata wewe. Ninasamehe because of him. Ninasamehe because I love Jesus. Ninasamehe kwa maana Jehova ametuagiza tusamehe. Ndio maana mume wangu nimekusamehe. Usiauweke ndani ya moyo wako. Haijalishi mtu atakutendea namna gani ili uumie zaidi. Haijalishi atakutumia message gani mbaya ili uendelee kuumia na kuteseka kwa maumivu mazito namna hiyo. Mwambie tu, mwambie, mwandike tu message, mwambie, mpendwa, ninakupenda na nimekusamehe. Nakupenda. Adui yoyote akikusema maneno mabaya ili uumie moyo, usipoumia moyo huwa anaumia yeye. Ni sawa sana wewe ni mzazi, mtoto wako amekosea na umechukua fimbo umwadhibu yule mtoto, umchape ili aumie, afili pain ya lile kosa alilofanya. Na tazama unavyomchapa yule mtoto ili aumie zaidi, ndivyo anavyocheka zaidi na kutabasamu zaidi, anaona kama aumii, even though anaumia, lakini unavyomchapa zaidi anacheka na kutabasamu. Atakayeumia ni nani? Ni yule anayechapa. Kwa hata adui anapokutendea mabaya ili uweze kuumia moyo wako, usimlipe mabaya. Hatuushindi ubaya kwa ubaya, tunaushinda ubaya kwa wema. Narudia tena Biblia inachosema, hatuushindi ubaya kwa ubaya, bali tunaushinda ubaya kwa wema. Hatuushindi uovu kwa uovu, bali tunaushinda uovu kwa mema. Mungu wa mbinguni akubariki. Nataka niombe na mtu mmoja ambaye hujampokea Bwana Yesu kwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Upo unanisikiliza sasa, unanitazama na umesikia neno hili kwamba daktari wa moyo ni Yesu Kristo peke yake. Ili Yesu aweze kuponya moyo wako, lazima umkubali, umpokee akawe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ili Yesu aweze kuponya moyo wako, kwa sababu yeye ni daktari wa moyo. Yeye anaponya walioumizwa moyo. Anaponya majeraha yote ya moyo. Haijalishi ulifanyiwa jambo gani.
Haijalishi ni kijana alikuzalisha na akakataa mtoto na kadhalika, amekuacha peke yako, umesema sitamsamehe mtu huyu, sitamsamehe mtu huyu. Yesu yupo, mponyaji wa kweli, mponyaji yupo, anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lakini unahitaji aponye moyo wako. Jambo la kwanza, mkubali yeye awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mkubali yeye akawe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na moyo wako utakuwa huru, moyo wako utakuwa na amani. Yoyote ambaye alikuwa amemfungia ndani ya moyo wako hatatoka. Upo unanisikiliza sasa? Nasema mtumishi, namhitaji Yesu naye mhubiri, namhitaji wa Yesu. Namhitaji wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Namhitaji wa Bwana Yesu. Weka mkono wako kwenye moyo wako, tuombe sala hii ya toba pamoja na wewe. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Unisamehe Bwana Yesu na kunitakasa kwa damu yako. Katika jina la Yesu Kristo. Asante e Bwana Yesu. Asante e Bwana Yesu. Asante e Bwana Yesu kwa kuniokoa. Ninakuamini kutoka ndani ya vilindi vya moyo wangu ya kuwa wewe Yesu Kristo ni Bwana. Ninakuamini kutoka ndani ya moyo wangu ya kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante e Bwana Yesu. Asante e Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Amina. Mungu akubariki ambaye umempokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana ambaye umempokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ubarikiwe sana. Utatuandikia kwenye namba ambayo inapita kwenye screen yako, andika mtumishi, nimempokea Bwana Yesu leo, na sitakutumia mwongozo kadhaa kadhaa ambao utakao kusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Tutakuwa tunakutumia mwongozo kadhaa wa kadhaa ambao utakao kusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Na usisahau kununua Biblia, ni muhimu kuwa na Biblia. Kwa kama hauna, nunua. Kama uko nchini ngumu kidogo kupata Biblia kirahisi, unaweza ukadownload kwenye Play Store, Apple Store na ukawa unajisomea. Na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Mungu wa mbinguni atakubariki. Kwa jitahidi kusoma Biblia yako mwenyewe. Soma Biblia yako mwenyewe, usisomewe na mtu, soma mwenyewe ukaelewe mwenyewe. Roho Mtakatifu atakufundisha tu. Soma Biblia yako mwenyewe. Dunia imeharibika sasa, mafundisho ni mengi mabaya na kadhalika. Soma Biblia yako mwenyewe. Mungu wa mbinguni akubariki.